Wakati Mungu anapokubariki na kitu, wewe unafanya ni zako peke yako. Semeni na Mungu atendee huku. Amejaza kila mahali mpaka anatembea hivi vile amebeba. Na kuna mtu analala njaa. Mungu anaangalia anaona hizi unaficha huku. Anaanza kugawa. Anaanza kugawa. Unapatana na mtu anaanza kujikuna kichwa kusema sijui mambo yangu siku hizi inaenda aje. Yaani wewe kama Mungu alifungua, endelea kusimama. Acha kuweka limitation. Acha kusema wale unaweza saidia. Acha kuacha wengine walale njaa uko na uwezo wa kuwapea. Acha kukubali wengine waende mguu na uko na nauli. Acha kuacha wengine wateseke na unajua uko na usaidizi. Wacha kucheka na roho ukisikia wengine wakilia njaa na wewe unajua umekula mpaka umeweka zingine so mpaka chakula zinaharibika. Vile wewe umetajirika na wengine wapati chakula. Biblia inatuambia penda jirani yako kama vile unajipenda mwenyewe. Na kupenda ni kusaidia na kushughulikia. Wakati Mungu anapea Wakristo mali, haleluya, hakupatii mali yako, anakupatia yako na ya brothers wako na sisters and desires. Bwana Yesu asifiwe. Anakupatia sababu anaona kuaminika kwako. Usiwe wewe ni yule unanyanyasa wale wengine. Kuna watu wananyanyasa wale wengine.